In our schools right now, watoto wetu, kwa sababu kumekuwa na gap ya spiritual knowledge, kwa kutojua, na si kwa sababu wao ni wabaya, kwa kutojua, watoto wetu especially wale ambao wamejikuta kwa mashule, kwa ma high school kuanzia hapa 2005 kupanda hivi, ama tuseme the 2000 kupanda hivi, wametafutwa na shetani kuliko any other generation. Saa hii kwa shule kuna mambo ambayo yanakaa very innocent. Christian Union zimetingizwa, zimekosa nguvu. Sasa imebakia mtoto akiwa shule, yale spiritual activities zinaendelea shuleni, ni mtoto ajiamulie. Sasa shetani naye anapamba mambo, yanaanza kuonekana mazuri sana. Hapo ndipo shetani anaanza kuingiza ibada za kishetani, roho za watoto zinanaswa. So ule mtoto hata akija nyumbani, kile anapitia hawezi kueleza. Hata hii lesbianism munaona, it is not about the sexual acts. It is about the covenant yenye mtoto atafanya from there. Kutoka hapo kwa maisha yake anafuatwa na spirit ambayo anajaribu kuitoa, inashindikana. Haya mambo mnaona ya ushoga, it is nothing about lust. It is all about demonic covenants. Ndio by the time mtoto anakurudia kwako nyumbani, kile anasuffer hautaweza wewe kukitoa. Ni mtoto wako, lakini kule ameingia. Wengine wanaanza sasa kuletewa. Unajua age ya adolescence ni age ya curiosity. Sema curiosity. Curiosity meaning kutaka kujua. Sasa hapo ndio shetani anakamata watoto na information yenye mzazi hana. Si hicho kinyago, there are demons behind all that. Sasa watakuja wanaleta mambo, wanaya sweeten, unasikia yoga. So wewe unafikiria it's a physical exercise, but what you don't know is that behind the physical exercise kuna mambo ya kiroho ndani yake, how to connect your soul to nature. Vile sasa roho yako inaweza funguka uanze kusikia sauti za malaika, vile unaweza funguka. Ni mtoto mgani hatapenda kusikia hiyo? Wewe unamwambiaga mambo haoni, hapa ameletewa mambo anaona. Sijui kuna vile kuna rangi zenye ukiweza kuchora ama uweze kuzialign vizuri, ABCD, utaanza kuona wale watu wenu wenye walikufa, mama yako mwenye ulikuwa unapenda na alikufa atakuongelesha tena. And when these things happen, our kids get in there pap, kwa sababu hii kitu ni enticing sana. Wewe ni mature, usha process that information. Na teenager, ukipea teenager the offer, you still can speak to your grandma mwenye mlikuwa mnapendana na yeye, na ukuje uprove wanaweza ongea, huyo mtoto hajaenda. Now that is what is happening in school. That is what is happening in school. The moment you get into that covenant, a spirit will come and a familiar spirit will begin saying things. Itasema mambo yako mengi sana. Siko unanielewa juu inakujua. It's a spirit that has been in your life. So itasema mambo mingi sana and then you get excited. The moment you get excited, you have opened your spirit up. Nakwambia hiyo agano umeanza hapo itakufuata maisha yako, utaamini. Na nikawaambia hivi, interview ya Muhindi hainaga mambo na kalamu na karatasi. Inakuwaga tu ni anakusalimia, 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 alafu anakwambia wewe ndio nataka, hao wengine endeni. Hao wengine kwenda, wewe kuja. So through that, wao sababu ya mambo ya kiroho yenye wanajua, ashajua atakutumia akutafune, siku umeisha, siku umeisha kabisa kama maganda ya mua. Unafutwa kazi kimadharau. Wanaita wengine, they target the young ones juu wanasemaga hawajatumia maisha yao. Now, sisemi ya mambo kukutia hofu na kurudisha sasa kwa watoto wetu. Hayo mambo yameletwa shule. So mtoto anakuwa excited kupata spiritual exposure. Ati aya, mtu anaweza kusalimia na akwambie mambo yenu, akwambie majina ya wazazi, akwambie kwenu ni wapi. Si huyu mtu hata ukimfuata anaweza kukusaidia upite hesabu.
Alafu anakuambia, oh, unataka tu kupita hesabu, enda uniletee kitabu ya mwenye anapita hesabu shule. Ama niletee kitabu ya classmate, deskmate wako mwenye anajua hesabu. Akikuja anafanya vile anafanya. All of a sudden mtoto wako anaanza kupita hesabu. Wewe unashangilia, unashuhudia kanisani, but hujui mtoto ameingia kwa agano. Ili agano litamfaa saa hii, limuexcite, kumbe ni roho yake inawindwa. Akiingia kutoka ni shida. Shetani ashindwe. I've dealt, ninaongeaga na teenagers hapa saa ingine nasikia kupiga nduru juu. Nikiangalia mzazi wake kile anahitaji kujua ndiye afike kiwango cha kusaidia mtoto wake, nauliza Mungu, tutafanya aje hii generation? Juu mzazi hana chance. The information anahitaji apate ndio afike kiwango mtoto wake amefika. Mambo mengi tu machache madogo madogo tunayaona kama ni tu mambo tu tudogo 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 tudogo, haina effect. Neno linasema basi mwanangu,
Mwanangu, nisikilizeni sasa, mkayaangalie maneno ya kinywa changu. Moyo wako usielekee njia zake,
usikubali kufuata hiyo njia ya shetani
wala usipotee katika mapito yake.
na usije ukapotelea katika mapito yake.
Maana amewaangusha wengi
Ameangusha wengi.
waliojeruhi. Naam,
Na aliojeruhi, naam, idadi yao.
jumla ya waliouawa naye ni jeshi kubwa.
Shetani hakwambii ni wangapi amemaliza, atakwambia tu kuja nikufurahishe. Soma.
Nyumba yake ni njia ya kwenda kuzimu,
Kumbe amkuwa mnajua hiyo siku mlienda kwa mganga, nyumba yake inakuwaga ndio mlango wa kwenda kuzimu. Ukiingia hapo mlango wa kuzimu pa inashuka,
hushuka mpaka vyumba vya mauti.
ushuka mpaka kwa vyumba vya mauti. Simple.